A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi al-akhyar al-ghurri al-mayamin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika siku ya 10, tukiwa tunamaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo tumemuomba Mwenyezi Mungu dua nyingi mpaka kufikia leo siku ya 10, siku ya kumaliza hili kumi la mwanzo, bado tunatakiwa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki hii. Bado tunatakiwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa kheri zake, aendelee kutukubalia katika zile amali zetu, vitendo vyetu. Kwa hiyo siku hii ya 10, tukiwa katika kumalizia kumi la mwanzo, tunatakiwa tusome dua hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii: Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik waj'alni fihi minal faizina ladaik waj'alni fihi minal muqarrabina ilaik biihsanika ya ghayata talibin. Dua fupi, dua ambayo sote tunaweza tukaisoma, lakini maneno yake, kile ambacho dua hii inakibeba ni kitu kikubwa. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu, Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik, ewe Mola wangu, ewe Muumba wangu, na kuomba unifanye ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, minal mutawakkilina alaik, niwe ni katika miongoni mwa watu ambao wanakutegemea wewe, hawamtegemei mwingine. Ni watu ambao hakuna wanachokitegemea kwa mwingine isipokuwa wanakutegemea wewe. Lakini vile vile waj'alni fihi minal faizina ladaik, ya Rabbi, nakuomba unifanye ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, unijalie ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani niwe ni minal faizina ladaik, niwe ni katika miongoni mwa wale watu waliofaulu kwako, niwe ni katika miongoni mwa wale watu ambao wamefaulu kwako. Kwa sababu kufaulu ya Rabbi, ili ni faulu niwe kwako, niwe miongoni mwa watu waliofaulu, ni kwa taufiki zako ya Rabbi, ni kwa huruma yako ya Rabbi. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanye ni miongoni mwa watu waliofaulu kwake. Waja'alni fihi minal muqarrabina ilaik, ya Rabbi, nifanye ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, nisitoke ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Na sasa hivi tunamaliza kumi hili la mwanzo, ya Rabbi, nifanye niwe ni minal muqarrabina ilaik, niwe ni miongoni mwa wale waliokuwa karibu na wewe, niwe ni miongoni mwa wale ambao umewafanya kuwa karibu na wewe, biihsanika, lakini kwa ile ihsani yako, kwa ule wema wako, ya ghayata talibin, ewe kusudio la wale wenye kutafuta, kusudio la wale wenye kutaka kufika kwako ya Rabbi.
Kwa hiyo ni dua unaiona ni fupi, lakini imebeba mambo makubwa, mambo ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe ni miongoni mwa wale ambao wanamtegemea yeye tu. Ikhwani, kumtegemea Mungu ukapata na hiyo taufiki ya kumtegemea Mungu ni jambo kubwa. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie hivyo. Kwa hiyo sote katika siku hii ya 10, siku ya kumaliza kumi la mwanzo, tusome dua hii, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik, waj'alni fihi minal faizina ladaik, waj'alni fihi minal muqarrabina ilaik biihsanika ya ghayata at-talibin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.